Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana, kuna jambo ambalo amelifanya, na jambo ambalo amelifanya Mwijaku bwana linahusiana na release ya ngoma ya kwanza kabisa ambayo ametease Diamond Platnumz kuiachia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Diamond bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na TikTok alianza kutease kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya kabisa baada ya kujigamba kwa muda mrefu sana akidai kwamba anakuja na ngoma mpya, na ngoma hiyo bwana inakwenda kwa jina la Chuku kama sikosei, lakini ni moja kati ya track ambazo zimewashangaza watu wengi sana. Diamond kwanza kabisa bwana aliandika paragraph 4 kupitia Insta story yake akiwa anadai kwamba kwa muda wote wa miezi 8 ambao yeye ameamua kwamba asiwe live, yani asijihusishe sana na mambo ya mziki, ni kwamba hakuna msanii yoyote yule ambaye amehiti kwa mujibu wake yeye, akidai kwamba hakuna msanii ambaye ameleta tunzo yoyote ile ya kimataifa hapa Tanzania, kitu ambacho yeye mwenyewe amekihesabu kama vile ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amekisema, lakini yote hayo alikuwa kama vile analenga alikuwa kama vile anamlenga Harmonize, yani alikuwa anamtupia madongo Harmonize kwa namna moja au nyingine, akidai kwamba Harmonize hajapata tunzo yoyote ile, japokuwa Diamond hakuwa akiconcentrate na mziki, alikuwa ameconcentrate zaidi na upande wa media. Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho Diamond amekisema kwamba kwa muda wote wa miezi 8 hakukuwa na msanii yoyote ambaye alikuwa na maajabu amesababisha, yani kilichotokea ni fezea kutoka kwa Nigeria, kwa sababu Nigeria wamekuwa wamefanya mambo mazito, lakini hapa Bongo wasanii ambao walikuwa wanachakarika na mziki hawakufanya chochote kile cha maana. Sasa basi Diamond akaahidi kwamba anarudi kwenye game ya mziki, na anavyorudi ni kwamba ameamua sasa arudi, na amesema kwamba wasanii wengine wote watulize K. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho alisema Diamond Platnumz. Hizo ni kashfa nzito ambazo amezitoa akiwa anadai kwamba yeye sasa anarudi kwenye game na anataka afanye mapinduzi na atatrend kwa muda wa miezi takribani 7 hivi, yani atatrend kuanzia Julai, Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba mpaka Januari ya mwaka ujao, yani Januari mwaka 2024. Diamond ameahidi kwamba atatrend kwa muda wote huo namba 1 pale YouTube. Ina maana kwamba amesema kwamba atakuwa anaachia ngoma back to back na ngoma zake zitakuwa zinadumu kwenye trending tab ya YouTube namba 1. So hicho ndio kitu ambacho Diamond pia amezungumza. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba leo sasa Mwijaku bwana ameamua kutia neno, na neno ambalo amelitia Mwijaku bwana ni kufuatia kwa vitu ambavyo Diamond amevifanya baada ya kurelease kile kionjo cha wimbo wake mpya, ambapo wimbo huo wa Diamond bwana ni wimbo wa mapiano, kitu ambacho watu wengi sana wameubeza huo wimbo na kudai kwamba Diamond hakuwa serious wakati anazungumza yale maneno yote. Yani watu walidhania kwamba atakuja na ngoma ya kitofauti, lakini amekuja na ngoma ya mapiano, ngoma ambazo zimezoeleka kwa wasanii chipukizi kama wakina CHINO Kid. Umeona bwana, wakina CHINO ndio wazee wa kuachia mapiano hapa Bongo, CHINO, Baddest, Mario na wasanii wengine kibao. Lakini msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ambaye anadai kwamba anataka kuleta tunzo za kimataifa kwa mapiano, watu wanasema kwamba amekula wachuya. So watu wengi sana wamembeza Diamond na hizo habari nilikuletea tokea jana, lakini leo Mwijaku naye pia ameibuka na kumcompare na kusema kwamba Diamond asije akajichanganya akadai kwamba eti anaweza akashindana na Harmonize, kwa sababu ukiangalia Harmonize ana nyimbo ambayo ina trend ambayo sio ya mapiano, ni nyimbo yani ameimba mziki mzuri na umetrend. Hapa nazungumzia wimbo wa Single Again ambao umeachiwa tokea Februari, lakini mpaka leo hii bado ni track ambayo watu bado wanaipenda na inafanya vizuri. Tofauti na mapiano ni kwamba kila zinapotoka uwaga zinaisha raha haraka sana, tofauti kabisa na ngoma kama Single Again ya Harmonize ambayo sio mapiano, lakini mpaka sasa hivi inafanya vizuri, yani haijaisha ladha kabisa. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekigusia na akadai kwamba Diamond kama ndo alikuwa anasema kwamba ameamua kurudi kwenye mziki na ataleta ushindani mkubwa hapa Bongo, sio kwa nyimbo kama hizi, labda ashindane na CHINO Kid. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba Diamond hawezi kabisa kushindana na Harmonize, labda CHINO Kid. Kwamba Diamond bwana labda ashindane na CHINO Kid na sio Harmonize Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mwijaku, na hapo akasema kwamba Mwijaku anasema kwamba labda Diamond Platnumz kwa sasa aanze kushindana na kijana anaye trendi na nyimbo za mapiano, yani CHINO Kid, ila sio Makonde hatomuweza. Hayo ndio maoni ya Mwijaku, na Mwijaku kweli Ameposti hiyo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa. Ameposti video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa amevalia jezi ya njano ya wananchi, jezi ya Dar es Salaam Young Africans, akiwa ameenda kuperform huko Marekani, moja kati ya show ambazo zilikuwa zimewaka kweli kweli, ambapo katika hiyo show ni kwamba Harmonize alifanya vizuri mno, na huyu Mwijaku yeye akaja akaposti hiyo, alafu akaandika hapa kwamba Diamond ndio maana, akasema kwamba ndio maana Mwambino ana haha kwa sasa, mara aende Basata, mara aandike mipasho Insta story. Kumbe ameona kabisa hii show ya Makonde huko ugaibuni na anashangaa vitu ambavyo anavyofanya Makonde, afu akacheka sasa kwamba mdogo wangu Mwambino, fanya mziki, ila kaa ukijua kuna mtu anaitwa Chino, labda ndio ushindane naye na sio huyu Makonde. Hayo ndo maoni ya Mwijaku ambayo ameyazungumza kuhusiana na hii issue. Amedai kwamba yani Diamond aandike mipasho, afanye anachofanya, lakini hawezi akashindana na Harmonize, labda Chino. Umeona bwana, hii yote imetokana na release ya kionjo kile cha Diamond Platnumz cha wimbo ule wa Mapiano, ambapo sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakizibeza kwamba ni nyimbo za kawaida tu, beat ikiwa kali, ukitia maneno mawili matatu, ukidance, basi ngoma inaonekana kali. So ni nyimbo ambazo hazina ubunifu mkali au mkubwa wa kusema kwamba msanii ameumiza kichwa. So hapa watu wamekuja kusema kwamba bwana, mbona kama yuko kwenye kona ya wauni wachache. Kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika comment yake hapa katika hiyo post ya Mwijaku, anasema kwamba uhakika Makonde ndio baba wa mziki kwa sasa hivi. Kwa mtu anasema kiukweli Diamond amechoka sana sasa, ila ajitahidi tu sana kunyanyua mziki wa bongo. Okay, kwa mtu anasema Mwijaku amka kwanza ndo uandike, unachoandika kukisoma ni ngumu, caption zako unaandika ovyo ovyo. Kwa mtu amesema bwana Chino mwenyewe hamuwezi, yani aende tu akaimbe mipasho Insta story kama kawaida yake. Watu wanasema kwamba ni Diamond huyo Chino tu kwenye upande wa mapiano hamuwezi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, msanii mfupi kama Mwijaku, appearance mbovu ya msanii Mwijaku, mbona unapenda sana vitu vibovu, kwani wewe ni nzi kaka? Mtu ameuliza hivyo kwamba yani wamekuja kumpinga Mwijaku kitu ambacho amekisema, akidai kwamba Chino bwana sio msanii mkali kutokana na muonekano mfupi na nini. Amemuuliza mbona ni msanii mbovu, na amemuuliza kwamba Mwijaku, je, inakuwaje anapenda sana wasanii wabovu, kwani yeye ni nzi au vipi? Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana that's true. Hapa Mwijaku ameandika ukweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna time huwaga unaongeaga unyama sana, umetisha sana leo kitu ambacho umezungumza Mwijaku. Kwa mtu anasema huyu mwamba atangazi nchi tu, mpaka nembo ya klabu ya Yanga anaitangaza huko nje. Umeona bwana, watu wanamsupport kwamba kitu alichosema Mwijaku ni kweli, kwamba Harmonize sio tu kwamba anatangaza nchi, anatangaza mpaka nembo ya klabu ya Yanga huko nje. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unaungana na Mwijaku, weka maoni yako katika comment section, au unapingana naye, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.